Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, habari ambayo unaitizama inatoka nchini Kenya, ambapo tunaangazia siasa za Kenya na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Wakati ugonjwa wa coronavirus COVID-19 ukizidi kupamba moto nchini Kenya, huku idadi ya wagonjwa wanaougua ugonjwa huo pia ukizidi kuongezeka. Siasa za Kenya zimezidi kugawanyika katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku wafuasi wa wanasiasa wakongwe wanaotazamiwa kushika nafasi ya urais wa nchi hiyo baada ya Uhuru Kenyatta kung'atuka madarakani mwaka 2022. William Ruto ambaye ni makamu wa rais wa Kenya hivi sasa akiwa na msuguano mkali na Raila Odinga ambaye amewahi kuwa waziri mkuu wa Kenya. Hata hivyo, misuguano ya wawili hawa inaingia katika hatua nyingine mpya baada ya kuwa na kashfa za hapa na pale na siasa za kuchafuana. Wakenya wameingia katika mtiririko wa siasa za kuchafuana baina ya wafuasi wa Raila Odinga na wafuasi wa William Ruto. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, basi kumbuka tu hii ni ATV Africa na unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukatoa maoni yako na ukashare habari zetu ili tuweze kuwa karibu na sisi zaidi pale ambapo tunamaliza kuandaa habari zetu. Siasa za Kenya zinaingia katika msuguano mwingine mpya huku kukiwa na kumbukumbu mbaya ya mauaji ya mwaka 2007 pale ambapo William Ruto alikuwa katika kambi moja na Raila Odinga wakipambana na Mwai Kibaki pamoja na rais wa sasa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa akiongoza chama cha KANU. Mtazamaji wa ATV Africa, ukiendelea kufuatilia siasa za Kenya utagundua kuna vituko vingi na kashfa za kuchafuana baina ya viongozi wakuu au wawili, huku kila mmoja akipambwa na wafuasi wake na wakidai kwamba yeye ndiye anastahili kuingia madarakani. Wafuasi wa William Ruto wamekuwa wakimchafua Raila Odinga na kumuita kwamba yeye ni mchawi ambaye ni mganga kienyeji asiyestahili kuiongoza Kenya. Lakini wafuasi wa Raila Odinga pia wamepambana na William Ruto wakimdai kwamba ni muuaji na mfisadi aliyefisadi mali za Wakenya na kujilimbikizia mali kiasi ambacho wanadai mwizi hawezi kuingia madarakani na ni muuaji. William Ruto pamoja na Uhuru Kenyatta waliwahi kufikishwa katika mahakama ya The Hague ya makosa ya kisiasa, huku ICC ikidai kwamba hakukuwa na ushahidi wa kujitosheleza katika kesi hiyo. Mtazamaji wa ATV Africa, endelea kuwa nasi. Kumbuka hii ni ATV Africa tukikuletea dondoo mbalimbali kuhusiana na matukio na vitukio vya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus pamoja na siasa za Waafrika na namna ambavyo nchi za Afrika zinajiendesha.